Kuka. Nimekuambia hapa jana unga imeisha kwa nyumba, lakini hadi wa leo sijaona ukirespond chochote na hakuna unga. Tutafanya aje?
Sasa hii mambo imekuwa ngumu. Mimi nimekuambia juzi uchumi imekuwa ngumu. Jaribu upunguze matumizi ya unga, hata angalau unga hata itumike siku 4 hivi. Ndio angalau tu nijue nitajipanga vipi. Sasa ukisema utapika tu unga kiholela holela, mimi nitatoa wapi pesa ya kununua unga kila saa? Kwani unafikiria pesa mimi naokota huku nje? Si mpaka mwanamke wa nyumba ujipange, ujue mwanaume wangu kweli ana hustle huku nje. Kidogo chenye amepata tutumie kwa makini ili kiweze kutusaidia. Ama unataka tukae tu hapa mjini, tushindwe hata kulipa nyumba, tunanunuanga unga tukikula.
Mambo unasema yote mimi sikatai. Lakini hata kama ni wewe ndio unapika hapo jikoni. Kila siku napikia watu nane kwa nyumba. Ama umesahau watoto tumenizalisha wote. Inafaa nipike wewe uhakikishe umeshiba lakini watoto wako wasishibe. Kwani naitanga majirani wapikie wanakula?
Mimi sijakataa.
Si chakula ni yenyu, ni nyumba yetu, ni sisi wenyewe tunakula.
Mimi sijakataa. Mimi nakuambia kama wewe mwanamke wa nyumba, inatakana ujue mwenyewe ni vipi utajipima. Ukiekaeka tu mambo uanze kufanya tu vitu ukiharibu haribu tu hivi, mimi maisha itanishinda. Ama unataka nitoroke ndio uanze kusema ati oh sijui alitoroka familia yake.
Inamaanisha ulikuwa unaoa bibi kama hujajipanga.
Hapana.
Na kwa nini sasa majukumu kushinda na watoto angali wadogo hata hawajaenda shule? Na siku wataanza watafika high school utakuwa unasema nini?
Na sasa kama utatumia vitu ovyo ovyo.
Natumia vitu ovyo ovyo aje? Umewahi kuta kama watu wamekaa kwa nyumba nimewaita majirani nimepika chakula wanakula. Sasa mimi watoto tumezaa na wewe.
Sasa kama
Haifai tukule chakula, si ndio?
sasa unga moja kama utapika siku moja itakuwaje?
Unga moja kwa hii unga ndogo na aka nuka kadogo na shinda kuna kuambia watu tumenunua unga, umenunua unga, umenunua unga. Hii ni unga gani umenunua?
Hiyo ndo nimepata. Sasa kama nimehustle.
Na sasa si umepata ya siku tena sasa ya leo ndio nataka. Si ilikuwa ya jana.
Sasa wewe mi naona mambo yako inakuwa ngumu bwana. Itakuwaje mimi naenda na hustle, napata hata unga moja naleta, unapika siku moja. Hiyo siku ya pili labda sijapata kibarua. Nitajipanga vipi?
Unajua hii ni unga tu nalalamikia. Hujafika kwa vitu zingine. Kwa sababu mtu anakula asubuhi, akule saa 7, akule jioni. Chakula asubuhi lazima akuwe na chai na kitu ya kuteremsha chai. Saa 7 lazima kukuwe na kitu. Ugali na mboga ama chapati na mboga ya kukula nayo.
Maisha ya saa hii, wacha mimi nikwambie, maisha mahali Ruto ametufikisha, hata saa hii sasa tunaenda kudelete chakula ingine.
Jioni nafaa kule sapa. Eh?
Hii ya saa 7 hata watu wanaweza kaa. Unajua afadhali hata upate chakula ya kukula jioni, usilale njaa, kwa sababu usiku inakuanga mrefu. Uwezi ukiumwa na njaa usiku inakuanga mrefu kuliko kuumwa na njaa mchana.
Una delete balance diet aje sasa na wewe?
Saa hii
Sasa wewe ushakuwa mwanasayansi.
hatuishi kwa balance diet. Saa hii tunaishi maisha ya Ruto.
Eh.
Hatuwezi, ukitaka kuishi maisha ya balance diet mpaka lazima Ruto akuje atoke kwa uongozi.
Si nyinyi vijana ndio mlikuwa mnachagua Ruto mkisema mkishachagua Ruto huyo ni hustler. Mtakuwa mkihustle naye. Sasa hebu na hustle naye kwa uwanja, si ndio?
Sasa alitugeuka. Sisi hatuwezi sema ati wewe sijui ati nini, alitugeuka. Si unaona hata tunaandamana lakini bado hajaongea chochote.
Mimi maisha yako mimi hata nimechoka nayo. Mimi nimechoka.
Kwa hivyo tuseme
Mimi ukiendelea hivi mimi naona tu nikitafuta njia nyingine.
sasa
Nitakuacha na watoto wako, mimi nijipange.
umepata mtu mwingine mwenye anakudanganya danganya, sasa unaona ati ako na pesa. Sasa unaona hii maisha yangu imekuwa ngumu.
Sasa kama huwezi nunua chakula kwa nyumba, unataka nipikie nini hao watoto wenye umenizalisha?
Mimi najaribu, si ati siwezi nunua. Ni venye tu hii unga hata kuipata imekuwa ngumu. Pesa pia imekuwa ngumu. Hata huko mahali tunaenda kuhustle. Kupata hiyo pesa unafanya wiki mzima, pesa hata saa zingine inarukaruka, utajisaidia kivipi? Nikipata kidogo nikileta unga moja, angalau hata mfinye. Hii lunch hii inaweza ekwa kando. Hata mnaweza pika uji.
Sasa tutasahau aje kama kuna lunch? Tuiname lunch ipite. Kama basi ambia tu watoto wako, watu waite watu wapange hapa laini. Unawaambia sasa hapo ikifika mnainama lunch ipite. Ikikaribia sasa jioni ndio sasa waanze tena kuamka wanataka kula usiku, si ndio?
Sasa yani sasa unataka mimi nitumike ku
Unamaanisha hivyo? Uite watoto wako wote wenye umezalisha hapa, watoto saba. Uongezee mimi nikiwa hapa namba 8. Tuiname sasa hapo ikifika tunainuka jioni sasa ndio tuende kukula.
Wewe ambia watoto saa hii maisha imekuwa ngumu. Hata mupike uji.
Mambo yako umenizoea.
Mkishapika uji, hiyo siku inaenda hivyo inafika jioni ndo mnapika sapa.
Mimi na watoto umetuacha kwa nyumba, tunapika uji tunakunywa, haina sukari, uji ya white, si ya wimbi. Na wewe kikubwa kubwa kwa njia, ni kutembea kwa mikahawa, kila mikahawa ni kukula hapo.
Unafikiri stori zako sizipati? Huko Kangemi yote wamama vibanda ni marafiki wangu. Wanashinda kuniambia, tumeona hapa kuna mtu kama bwana yako amekuja hapa kakula. Chafua ya 100. Umechafua kwa 100, unakuja kutuambia sisi tukunywe saa 7.
Unajua, tuseme hata sijachafua hiyo 100. Nisipochafua hiyo 100 itabidi nikikuja hapa ile chakula mmepika kidogo nianze kung'ang'ana na nyinyi, labda hata nikule nusu ya hiyo chakula, itakuwaje? Si afadhali nipite huko kwa shilingi 100 nichafue hiyo 100 ni chapati hiyo ya surua. Angalau nikikuja hapa tumbo imesonga karibu.
Sasa fanya hivi. Baba Kuka, kuanzia leo ukitaka ukienda kuchafua tunaenda kuchafua mimi na wewe. Tukirudi kwa nyumba tunapikia watoto wakule. Mimi na wewe tunachafua huko kwa nyumba watoto ndio wanakula. Uweze kuwa unachafua kwa barabara, urudi kwa nyumba ukunywe chai, tena hiyo chakula ni kukatia yako kando, watoto waking'ang'ana huku wewe uko tu maswala zako. Sasa ulifika mahali ulikuwa unaenda, si ndio?
Sasa nyinyi kuna venye mimi ile kitu mimi naenda kufanya, nitahakikisha hii unga nikiacha asubuhi nimeifanya kitu lazima ni ifike jioni hiyo.
Nani alikwambia ukifika kwa ndoa unakuwa umefika kwa jela?
Nikija nikiangalia nikipata hiyo kitu haiko hapo, mtaniambia hiyo unga nani alitumia.
Baba Kuka, nikuulize, muombaje pastor wangu akikuja kwa nyumba sifai kumpikia chakula akule?
Sasa
Pastor anaingianga kwa nyumba aombe, akae ahubiri, aende bure. Si lazima umpikie kitu kidogo kwa meza akule.
hata pastor sasa nitakana understand maisha imekuwa ngumu. Kukule kwa washirika sio lazima, akuje tu maombi arudi kwake. Sasa saa hii kulingana saa hii ile unga uko na unga saa hii unataka upike, uniambie upikie pasta. Ukishapikia pasta na wewe jioni mtakula nini?
Yaani pastor, mtumishi wa Mungu, I understand. Hata sababu ikifika inami.
We mama Kuka, mimi naona ni kama hatupelekani vizuri.
Yaani vijana wengine mlilaaniwa nini?
Sio kulaaniwa.
Mko tu sawa.
Sio kulaaniwa.
Yaani pastor amekuja kwako kuomba baraka, lakini juu amekuja saa 7 ainame lunch ipite.
Saa hii mambo ya pasta achana nayo. Sasa tunaangalia uchumi. Uchumi ikiwa mbaya, hata pasta inabidi atambue uchumi imekuwa mbaya.
Uchumi ni mbaya lakini unachafua kwa mia, si ndio?
Mimi nachafua hiyo 100 huko sababu nawahurumia. Nikikuja hapa nijichanganye ndani yenu na sijachafua huko, itabidi nikule nusu ya ile chakula yenye mmeweka kwa meza.
Mimi hapa mahali umefikia sioni na wewe. Vile tu nilikwambia mwanzo, kama unajua umeshindwa na mimi, watoto wako baki nao, ukichafua huko unarudi unawapikia kwa nyumba nakula, mimi nijipange maisha yangu huko nje. Juu hata siko venye ulinikuta nikiwa hivi.
Oh, kwa hiyo
Mafuta shida, nguo shida, kuoga shida, hata mwili wenyewe stress imemaliza. Ndio raha yako.
kwani unajua umenona siku hizi?
Nimenona wapi?
Umenona? Wakati nikutoa kwenye ulikuwa umekonda?
Uko na uhakika? Uko na uhakika?
Wewe hata ile nguo ulikuja nayo saa hii ukipima au ikutoshi.
Uko na uhakika?
Ama unataka nikutolee hiyo nguo yenye ulikuja nayo?
Ngoja wazazi wangu wakuje.
Mimi hata wazazi wako kuja hapa nitawaelezea.
Ngoja wazazi wangu wakuje.
Ile mambo, ile maisha saa hii unaishi si ati hata wazazi wako walikuwa wakiishi na wewe hivyo.
Usifikirie wazazi wangu wanafurahi hii maisha mimi nakaa hapa. Wamenitisha mara mingi sana nitoke niende. Juu wanaona wanahofia naelekea kukufa sasa. Mtu nguo zinaanguka. Mtu hata mafuta hakuna, mtu huko tu. Atumeoleka. Kama sasa kununua chakula kwa nyumba ni shida, mahari utatoa?
Mimi naona hata siku hizi watu watoangi mahari. Ile kitu tunaombanga ni uzima. Watu bora tu wazazi wamehakikisha mahali mnaishi kwa amani. Hii mambo ya mahari hata siku hizi imeisha.
Amani itatoka wapi mahali hakuna chakula? Nikiuliza chakula ni vita, ni ugomvi, ni matusi.
Mimi naleta ile kitu najua nimefanikiwa hiyo siku hiyo nile.
Sasa kama ulikuwa unajua kila siku utakuwa unaleta unga ndogo, si ungenizalisha. Hiyo unga ndogo tungekuwa tunakula nayo hata siku 3. Watoto 6 wote.
We mama Kuka,
Yes.
nimeleta hii unga, nipate mmepika lunch. Nipate mmepika lunch. Ndio mtaniambia kama nyinyi mnashirikiana na Ruto kunidhulumu.
Hii unga isipikwe lunch. Afadhali mupike uji, alafu jioni mupike ugali. Mkipika ugali mchana tena mpike ugali jioni, itabidi mimi maisha imenilemea. Mnasikia? Mnyi mlete tu, ulete tu mchezo na watoto wako. Utaniambia hawa watoto wako mnanichezea chezea hapa game yenye mimi nashindwa ni aina gani. Hii mambo ya kujifanya fanya hapa ni kama ati oh, mmetajirika na bado. Kwanza waacha sasa. Hao watu nikitaka kuwaweza hao mpaka niweke ngumi hapa. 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 Hii ngumi nikipata kama haiko hii ngumi, wataniambia hii ngumi ilienda wapi. Hao lazima mimi niwaaktie movie. Hii ngumi ikikosekana hapa, wataniambia ilienda wapi. Hii ngumi najua ikipotea hapa nitajua watu wamepika lunch.
Yes. Karibu.
Mko salama?
Tuko salama labda wewe.
Unaendeleaje?
Tuko salama. Umeshinda aje?
Nimeshinda tu vizuri.
Kazi imekuwa sawa leo? Ama hata kufaulu?
Kazi muhindi bwana anatupeleka mbio bwana, kazi ni mingi. Hata tunashindwa sijui tuache tu kazi, na hata tukiacha kazi maisha nayo huku nje imekuwa ngumu. Hata tunashindwa ni vipi tutafanya.
Ni kujikaza tu, huwezi acha. Ushakuwa mtu wa familia.
Inabidi tu nijikaze kazi huku. Nione vipi itakuwa.
Alafu mbakuka. Nilikuwa naomba pesa ya mboga, ndio naona giza inaingia.
Pesa ya mboga? Sawa. Kwanza hebu leta hiyo unga. Mama Kukele, ngumi niliacha hapa iko wapi?
Ngumi?
Niliacha hapa ngumi hapa, niliacha hapa ngumi hapa ndani. Mimi nikitoka hapa niliacha hapa ngumi.
Ngumi kwa unga?
Niliacha ngumi hapa kwa unga.
Ngumi tangu lini kaeko kwa unga?
Mimi niliacha ngumi hapa. Sasa inamaanisha mmepika, si ndio?
Nimekwambia tu juzi. Si nimekwambia juzi heri nirudi kwetu.
Mama Kuka, mimi niliacha ngumi hapa. Kama ni hivyo, afadhali hata urudi kwenyu. Mimi niliacha ngumi yangu hapa kwa unga nimeweka, nikitaka kujua hii unga kama inapikwa saa 7 ama haipikwi.
Nimekwambia tu juzi huwezi kaa na bibi na watoto ukafikiri ni uongo. Mimi heri niende kwetu. Mwanaume anachukuaje ngumi unaweka kwa unga? Ngumi ni kitu ya kuweka kwa unga.
Kama hamtaki kutii sheria hii nyumba, afadhali tu utoke uende kwenyu.
Baba kukaa mimi siko na maneno mingi. Mimi nilikuwa naomba pesa ya mboga. Juu naona giza inaingia.
Na ngumi imeenda wapi? Ngumi imeenda wapi?
Ngumi mtu anakula, ngumi ni mtu anakula, ngumi ni chakula.
Ngumi, mimi nimeweka ngumi hapa, nimeweka ngumi hapa. Mama Kuka, niliacha ngumi ikiwa hapa kwa hii unga.
Ai.
Niliacha ngumi hapa. Kama ngumi hakuna inamaanisha chakula ya leo hiyo itaenda hivyo. Amupiki leo sapa mpaka kesho.
Sasa kama hiyo ndio maisha umetufikisha hapo, heri basi kila mtu akae na maisha yake.
We enda, enda, enda.
Mimi sioni tukiendelea kaa na wewe.
Kama mimi nitakuwa naacha ngumi hapa alafu napata ngumi imepotea, wewe enda tu kwenu.
Mimi sioni tukiendelea kaa na wewe kama maisha itakuwa hivyo.
We enda kwenu.
Hii unga ndogo na nebuli acha ndani ngumi.
Niliacha ngumi hapa. Mimi niliacha ngumi yangu hapa.
Mwanamke atakuitishaje mboga ya sapa na wewe unamuitisha ngumi yenye uliacha kwa unga?
Na ngumi imeenda wapi?
Ngumi inawekwa aje kwa unga? Kwani ni muri?
Kama ngumi imepotea hapa, mimi niliacha ngumi hapa nikitaka kujua.
Ngumi inawekwa aje kwa unga? Kwa unga ndoo ya unga inawekwa aje ngumi? Kwani ni mganga siku hizi?
Mama Kuka, mimi naona afadhali tuachane.
Hata hiyo ndio nilikuwa naomba tu. Mungu amejibu maombi yangu.
We tu unaenda kwenu sababu hutaki kutii sheria za hii nyumba.
Mungu amejibu maombi yangu.
Hutaki kutii sheria za hii nyumba. Kama hutaki kutii sheria hizi nyumba, mwanaume akiacha ngumi kwa unga, wewe hutaki kutii.
Mungu
Hiyo ngumi inapatikana imefutika.
haina shida.
Ngumi inafutwa na nani?
Ngumu unaanza aje? Hata babangu hajaifanya hizi tunafanya hapa. Na ametulea mpaka tukakuwa wakubwa hivi. Unafikiri ndio mtu akuwa mkubwa ni mchezo?
Mama Kukoyo, enda tu, enda kwenu.
Ere, aje niende kwetu.
Enda kwenu.
Sikufukuzwa.
Haina haja tusumbuane.